Ambaye anaongoza msafara huu, alhamdulillah. Naomba wachukue nafasi inshallah. Naomba viongozi wachukue nafasi inshallah. Sheikh Harun, naomba uchukue nafasi yako. Waislamu wapo hadhiri kwa ajili ya kukusikiliza.
Alhamdulillahi alladhi jalla ula ma lana rabbu siwahu kulla man haza ridah wa usalli wa usallim ala nabiyyin khairul wara ar-rasulul mujtaba ma lil muslimina siwaka hisnun idha ma durru massahum wa naba walau hafidhu sabilaka kana nuwaran wa kana minan nuhusi lahum hijaba wa usalli wa usallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Awali ya yote ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia na kutuwezesha kuwa miongoni mwa wale ambao wanaoweza kukukutana na kukumbushana juu ya manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujio wangu katika kongamano hili, kwa sehemu ya kwanza ninaliwakilisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini pia ninamwakilisha Shekhe wa mkoa huu wa Kigoma kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa. Lakini pia ninamwakilisha Shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini, Sheikh Talha Eid Hassan. Lakini pia ninawakilisha Baraza la Mashekhe BAKWATA wilaya ya Kigoma mjini. Wote kwa ujumla wao walitamani sana kuhudhuria katika kongamano hili, lakini kutokana na udharura uliojitokeza tangu wiki iliyopita, hivyo kongamano hili halijawakuta wao wakiwa ndani ya mkoa huu, bali wameondoka na kwenda kuwakilisha mkoa wa Kigoma katika majukumu mengine ya kitaifa. Lakini pamoja na safari yao hiyo na udharura wao, wanakutoleeni salamu, lakini pia wako nanyi kimoyo, lakini pia wanawaombeeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yale mliyoyajia hapa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wepesi, yalete mabadiliko katika jamii yetu. Lakini pia wanawaombeni nanyi msiwasahau kwa kuwaombea dua. Hivyo wanatoa shukurani za dhati kwa wageni na mashehe zetu ambao walikubali wito huu kwa kuacha shughuli zao, kwa kuacha familia zao, kwa kuacha maeneo yao ya asili yaliyowazoea na wao wakayazoea, na kukubali kuja kushirikiana nasi Waislamu wa Kigoma mjini. Nia na madhumuni ni kufikisha katika manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wote kwa pamoja wanakuombeeni umri mrefu na afya njema katika kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hawana cha kuwalipa isipokuwa kwao ni dua. Ndugu zangu Waislamu, baada ya salamu hizo na shukurani hizo, ningelipenda niongee machache katika yale ambayo niliyokusudia. Sote tunafahamu anna likulli mujtama ahdafun, kwamba kila jamii ina malengo yake. Walikulli falsafatin laha ahdafun, na kila falsafa pia ina malengo yake. Wa dinu lislami alladhi nad'u ilayhi laylan wa nahara laha ahdafun, lakini pia dini yetu ya Kiislamu ambayo tunailingania usiku na mchana, na yenyewe pia ina malengo yake. Famin dhimni ahdafiha binaun alfardun as-salih, miongoni mwa malengo ya dini ya Kiislamu ni kumtengeneza mtu aliyekuwa mwema. Wal insanu la yakunu salihan idhil unasu yaquluna ala anna fulanun salih, na mtu hawezi kuwa mwema kwa kuzungumzwa tu na watu kwamba fulani ni mwema, pengine ikawa tafsiri yao wanamfasiri kwamba fulani ni mwema kutokana na maumbile yake, fulani ni mwema kutokana na mazingira yake, fulani ni mwema kutokana na umashuhuri wake, fulani ni mwema kutokana na nasabu yake au mali anazomiliki. Lakini al-insanu salih, mtu mwema ni yule ambaye anayeishi kwa kufata utaratibu aliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia aliyowekewa na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falsafa ya maneno haya ni nini? Kwamba sisi tunafahamu kuwa jamii zilizoendelea ambazo sisi tunasema leo zimeendelea, jamii za nchi za magharibi ambazo sisi ni sehemu ya watu wanaoiga tamaduni zao, ni sehemu ya watu wanaoiga mfumo wa maisha yao, ambazo athari zake zimekuwa zikibadili hata ile tamaduni yetu ya Kiislamu na kuiona kwamba haifai na kuiga tamaduni zao. Wao kwa wao wamekuwa wakikinzana na tamaduni hizo. Mmoja kati ya wanafalsafa wakubwa wa nchi ya Marekani ambaye haamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia haamini juu ya uwepo wa nadharia za kidini kuwa ni msaada mkubwa katika kumtengeneza mwanadamu aliye mwema, kulingana na muonekano wa maadili mabovu ndani ya jamii hiyo anayoishi yeye. Ilifikia mahala akasema kwamba jamii ya Marekani, almujtamau al-amriki, jamii ya Marekani asbahat kamathali safinati almughraqa laysa hunaka man yastati'u an yunqidhuha, imekuwa mfano wa meli iliyopo katikati ya bahari inakaribia kuzama, hakuna yeyote anayeweza kuiokoa meli hiyo. Sasa mfano wa meli hii ndiyo kama vile jamii ya watu wa nchi za Ulaya, ya watu wa nchi za Marekani, kwamba pamoja na maendeleo walionayo, lakini bado inaonekana ni jamii yenye kuzama. Hakuna anayeweza kuiokoa isipokuwa watakaporejea katika misingi ya kidini. Wa hakadha nahnu, kwamba kutokana na maharibiko yaliyomo ndani ya jamii yetu, kutokana na mmong'onyoko wa maadili uliomo ndani ya jamii yetu, hakuna anayeweza kutuokoa isipokuwa tutakapoamua kuacha kila jambo na kuamua kutengeneza na kufuata mfumo wa maisha yetu kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hapo ulipo, ili utengeneze mwili wako vizuri, unategemea chakula. Lakini wakati unapotaka kutengeneza tabia na maadili mema, hauwezi ukategemea chakula, bali utategemea manhaju samawi ambayo iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ambayo aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na manhaju samawi hauwezi ukaijua, hauwezi ukaitambua umuhimu wake mpaka tunapokutana sehemu kama hizi, kwa kupitia wanazuoni waliosoma ambao wanapoteza muda wao kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutufundisha. Sasa nitumie fursa hii kuwaambia ndugu zangu, miongoni mwa thamani ya hili jambo tuliloliasisi tukaacha mambo yetu na kukutana mahala hapa, nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba baada ya kutoka hapa tabia zetu tunabadilisha, mienendo yetu inabadilika, kwa sababu tayari wanazuoni wameshakubali kubadilika, na sisi inatakiwa tufanyaje? Tubadilike. Kama wanazuoni wangeacha na kuyapuuza haya, ina maana mfano wetu ungelikuwa ni mfano wa wanyama. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, sinfani idha fasadata fasadatil mujtama'u kullu wa idha saluhata saluhatil mujtama'u kullu. Sampuli mbili zikiharibika, basi jamii yote inakuwa imeharibika. Lakini pia wakisawazika, jamii yote inakuwa imesawazika. Sampuli gani hizo? Al-ulamaun wal umarau. Kwanza ni wanazuoni, lakini pili ni viongozi ambao wanatutawala. Sanjari na hayo, tusije hapa kwa niaba ya kupoteza muda, bali natakiwa tuje hapa na tutumie fursa hii ili siku moja tusije tukajutia fursa hii ambayo tumejiwa na wageni wakubwa kwa ajili ya kutufundisha, siku moja tukajutia kupoteza fursa hii. Nimkumbushe Sheikh Kishki, wakati huko markazi pale kuna beti nafikiri utakuwa ulizipitia sana. Zinasema hizi beti: badiril fursata wahdhar fautiha fabulughul izzi fi nailil furasi waghtanimu umraka ibana siba fahuwa inzada ma'a shaybu nuqasi, kwamba itumie nafasi ulionayo kufanya yale ambayo yatakayoleta natija chanya katika umri wako, lakini tumia umri wako kuhakikisha unafanya yaliyokuwa mazuri kila dakika na kila saa, uhakikishe unaipatia faida ndani yake, unavuna yaliyokuwa mema. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ulizonazo sasa, huo ujana ulionao sasa, kadiri umri unavyozidi ndivyo ambavyo ujana unapungua. Kwa maana kwamba fanya yaliyokuwa mema ukiwa bado una nguvu, na hakikisha kwamba unajiondoa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameyakataza. Hivyo nisiwachoshe ndugu zangu, kwa kupitia haya na imani tutajifunza kupitia mashehe zetu, na tuko tayari kujifunza na tuko tayari kubadilisha miondo yetu, na ndiyo maana tumekubali kuwa mahala hapa. Nitumie fursa hii Alhabibi Sheikh Kishki pamoja na Sheikh Bizimana, karibuni sana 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 katika mkoa wetu wa Kigoma, Ardhu Alkinana. Karibuni sana sana sana, na waumini wako tayari kuwasikiliza, lakini pia wamewapokea insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ratiba yetu tunakwenda haraka haraka sana kutokana na muda umekuwa finyu kwetu sisi. Inshallah sasa hivi atapanda Sheikh Saidi Faraji kutoka, yeye ni Amir Jamaat Ansar Sunna wilaya ya Kigoma mjini. Inshallah Sheikh, tafadhali dakika zako 10 uongee na waumini.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi manna ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين المؤمنين المحتسبين. أيها الحاضرون، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. Waheshimiwa mliohudhuria, wanamume na wanawake, tunatanguliza shukurani zetu kwa Allah muumbaji. Ameumba vyote vilivyoko juu na vyote vilivyoko ardhini. Tunamshukuru yeye kwa sababu ametuagizia kiongozi bora Nabii Muhammad, anayetufundisha maneno yake kifasaha na kutufundisha sunna zake. Pia tunataka salamu na amani zimwendee kiongozi huyo mtukufu. Nazungumza kupitia dakika zangu 10 nilizopewa kwa kutanguliza nasaha za takwa, kwamba tumekuja lengo ni kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katoa mafundisho ambayo wanasalamu mkoa wa Kigoma wameyatumia vizuri, mafundisho ambayo yamepelekea leo tumekusanyika hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika maneno ambayo yamesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na kuhakikishieni na kuapieni kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika milki yake, la tadkhulul jannatu hatta tu'minu, msifikirie mtakwenda peponi bila kuwa na imani madhubuti. Wala tu'minu hatta tahabbu, na kamwe hamwezi kuwa na imani ya kweli ni mpaka mpendane. Ala ukhbirukum bishai'in idha fa'altumuhu tahabbtum, qalu bala ya rasul Allah. Nikuelekezeni sasa kitu ambacho mkidumu nacho mnakitenda mtapendana. Masahaba wakatujibia, kama wewe ungelikuwepo mbele ya mtume ungejibu hivyo. Sema ndio, tunatamani utuelekeze kitu ambacho tukidumu nacho kukifanya tutapendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afshu salamu bainakum, salimianeni. Kwa hivyo wanasalamu mkoa wa Kigoma wanatambua kwa kumsalimia mwenzako ni kutengeneza udugu wako na kuboresha mapenzi yenu. Kwa hali hiyo ndiyo leo wanasalamu wametupa heshima na kututukuza watu wa Kigoma, kutuwekea kongamano hili ambalo limewaleta mashehe zetu vipenzi tunaowapenda, mashehe zetu wakubwa tunaowaheshimu, waje kukutana na sisi na watukumbushe yale ambayo ni mafungamano baina yetu sisi na Mola wetu. Hivyo basi Ikiwa kutoleana salamu ni ishara ya kuonesha mapenzi baina yetu, tambueni waheshimiwa Waislamu, kupendana ni katika moja ya misingi ya Uislamu. Ukitoa ilmu tauhid, msingi wa pili ni al-ikhau, kupendana baina yetu na kuboresha udugu wetu. Watu wanaopendana watakuwa wana moja kati ya sura hizi mbili. Sura ya kwanza, wanakuwa ni marafiki. Mtu na rafiki yake, hawa ni vipenzi. Lakini sura ya pili, wanakuwa ni ndugu. Watu wakiwa na udugu wa kweli watapendana. Kwa hivyo, kwa kuchunga muda, maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyomo katika suratul Maida aya nambari 55 na 56, Allah anatuelekeza nani wa kumpenda na kumfanya kuwa rafiki. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu. Wa kumpenda na kumfanya kuwa rafiki yako wa karibu ni Allah Mola wako aliyekuumba, kisha na mtume wake aliyemtuma kwako kukuongoza, pia na Waislamu wenzako waumini wenye imani kama ya kwako, waliyemkubali Allah asiyeonekana na kumfuata kipenzi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kama rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira aidan, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo ya sampuli tatu mtu akijipamba nayo na akawa nayo atapata ladha ya iman. Na ladha ya imani, mheshimiwa Muislam, sio kama ladha ya sukari aidha asali. Ladha ya iman inakuwa katika moyo wako na unapata faraja kabisa katika moyo wako. Ladha ya chakula, sukari aidha asali, anaweza akawa nacho mtu chakula, lakini katika moyo wake ana masononeko, hana furaha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo ya sampuli tatu mtu akijipamba nayo atapata ladha ya iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la kwanza, man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, mtu akimpenda sana Allah na mtume wake kuliko ni chochote atapata ladha ya iman. Kwa nini kwanza umpende Allah kuliko chochote, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam umpende kuliko chochote? Qala Allahu ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Thumma qala, wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah tunampenda zaidi kwa sababu yeye ndio ametuumba na kututoa katika matumbo ya mama zetu, na yeye ndio anayetupa stahili zetu hapa katika maisha yetu, iwe ni chakula, afya ama kupumua, anayetupa pumzi. Lakini pili, kwa nini tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu Allah anatuambia, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika mmeletewa mjumbe anayetokana na ninyi, yanampa shida sana matatizo yenu na anakutakieni mafanikio yenu, na kwa waumini ni mpole kabisa, mwenye huruma. Tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu anayetuongoza katika mafanikio. Kisha Allah tabaraka wa taala akamalizia kwa kusema na kutuelekeza Waislamu waumini kwa waumini tupendane. Allah anajua tutatofautiana taasisi na madhehebu, lakini kwa kuwa tumemkubali Allah Na tumemkubali mtume wetu Muhammad alayhi salawatullah, tayari sisi ni ndugu, na ni udugu ambao ameunganisha Allah tabaraka wa taala. Kama qala taala fil hujurat, innamal mu'minuna ikhwa. Kama Allah alivyounganisha udugu wetu wa iman.